Naitwa Julian kama mzee wa mtaa hapa. Siku hatukutegemea. Yaani nimeshangaa moto umeshika kasi. Nimefurahika sana. Lakini pia nimefurahi sana serikali zangu, serikali ya mitaa yetu. Wameitikia, nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa mtaa. Tumeenda vizuri. Sisi tunasema tunashukuru, sisi tulikuita. Wala wewe kupanga. Na wewe ukawa very flexible, ukawa mwepesi sana. Umereact. Kwa kweli kiongozi namna ndio tunamhitaji. Hatuna la zaidi.
Mheshimiwa Mbunge, zaidi ya kusema asante. Asante ni jambo kubwa sana. Tunakushukuru, tunakufahamu. Ni mtu ambaye ni mchapakazi. Hatuzungumzi daraja tu. Tuna kituo cha afya, tuna umeme, tumemleta waziri hapa. Tunakukumbuka kwa mengi. Watu wa Singe hatukufahamu tu kwa sasa, tunakufahamu tangu enzi zile za kule, tunakufahamu vizuri. Lakini tunaendelea kukuombea, uendelee kutupigania watu wa Gendi, watu wa kata ya Singe. Yako mengi. Pale ambako unaona kuna kakitumbua, basi na sisi utumegee kidogo. Tunakuomba sana. Na lakini sisi tunajua wewe ni mama ambaye unajua sisi ni vijana wako, tuko huku. Basi endelea kutukumbuka kwa kila jambo ambalo unaloliona. Asante ni kitu kikubwa sana. Lakini tuliona kwamba tumefanyiwa jambo kubwa kama hili la culvert. Sio dogo. Lakini huwezi kunyamaza tu umetengenezewa kitu alafu usiseme asante. Hiyo ndio tumekumbuka sana katika mioyo yetu. Tuendelee kukushukuru mama. Wewe ni mpambanaji na wewe ni mzalendo. Umezaliwa hapa kwetu, lazima tuje tukushukuru. Asante sana.
Nilikuwa sina mpango kabisa wiki hii kuja Babati, maana tunaendelea na bunge la bajeti. Lakini nikasema hapana, watu wanaposema njoo tuzungumze, kama mbunge wao lazima nije. Kwa hiyo wazazi wangu niwaombe radhi, nimechelewa kwa sababu pia leo ni siku ya kazi, nimetoka Dodoma, lakini nimewawahi. Tutaongea, mimi nitasema na ninyi mtasema pia. Nishukuru kwa kunikumbuka kwamba njoo tukushukuru. Si mimi peke yangu nimefanya, hapana. Ni serikali yetu ambayo tunaongozwa na Mama Samia. Yeye anaanzia kule juu. Tunaposema mkono wa mama unafika kila mahali, ndio hichi kitu mmekiona ninyi hapa. Kwa hiyo mama yuko pale, Mheshimiwa Rais, mimi ndo naenda kumwomba kwa niaba yenu. Lakini akinipa mimi, anayeniomba huku kwenye kata hii anaitwa Masumbuko na Dada Rose. Hao wao ndo wasaidizi wangu. Lakini chini ya Dada Rose na kaka Masumbuko wako wenye viti wangu Mzee Bernard, babangu mwenyekiti wa Gendi Kuu, na babangu Michael, yes, samani. Nilikuwa nimetoka kidogo. Michael, yes. Yes, wewe ni Gendi Kuu nakufahamu babangu Michael. Hawa watu mnavyotuona, yuko Mama Samia, yuko Paulina Gekul, yuko Masumbuko na Dada Rose, yuko Mzee Bernard na Michael. Alafu tunasaidiwa na watendaji wetu wa serikali. Lakini tunasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana yuko mwenyekiti wa kata hapa, babangu Mzee Nyerere na timu yake mpaka mwenyekiti wa tawi. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi shukrani naomba nizipokee kwa niaba ya hao viongozi ambao nimewataja. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naomba nipokee shukrani zake. Asanteni wazee wetu wa Gendi pamoja na familia ya Gendi kuja kusema neno la asante. Mtu asiyeshukuru kwa jambo dogo, hata kubwa ukimpa hashukuru. Kwa hiyo napokea kwa mikono miwili, na mimi nitakaposimama bungeni, nitakapopata nafasi, nitasema Mheshimiwa Rais asante mama, wazee wa Gendi wamenituma nikushukuru kwa sababu mimi nilipokuja kuomba kwenye serikali wasaidizi wako wametusikia mapema. Ni mwaka jana tu tulipita hapa, leo kazi inaendelea. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kusema asante, na mimi nimeipokea, na naomba niseme asanteni kwa kutukumbuka tunapofanya kitu kidogo. Kwa niaba ya wenzangu tunafarijika kwamba kumbe tunapopambana, kumbe tunapokaa kwenye vikao tukiongea mambo yetu, kumbe tukifanya hata kidogo tu wananchi wanashukuru. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, asanteni kwa kutukumbuka tu. Naamini asante hizo zinawafanya mnatuombea, asante hizo zinawafanya mnatutia moyo mimi na wenzangu. Kwa hiyo nimezipokea kwa niaba ya wenzangu, tunashukuru. Asante yenu hii itatufanya tufanye kazi kwa bidii, tuchangamke, tutatue na zile kero ambazo zimebaki.